Asubuhi ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, asubuhi ambayo imekuwa ni asubuhi kubwa sana mara baada ya kushuhudia kilele cha siku ya mwananchi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukishuhudia Beauty Beauty ikienda kufanyika, lakini pia Young Africans ikienda kucheza na Vipers United kutoka kule Uganda na kupoteza mchezo huo wa kirafiki kwa magoli 2-0. Nikasema hapana, Mpenja TV imeingia mtaani kwa ajili ya kukusanya maoni, lakini pia kusoma kurasa za mbele za magazeti ambazo zimeweza kujitokeza kwa siku ya leo. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera. Kama ambavyo unashuhudia, mashabiki wako hapa kwa ajili ya kuweza kusomea kurasa za mbele kabisa za vichwa vya magazeti ambavyo vimeweza kujitokeza. Kabla sijakwenda kusoma magazeti haya, nikupe taarifa njema kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Ukiwa unahitaji ulinzi, usalama pale nyumbani, wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania kwa usalama, lakini kwa siku ambazo ni za haraka zaidi. Ndani ya siku 28, hebu fikiria unatoa mzigo China wafika Tanzania mapema zaidi. Nianze kusoma vichwa vya magazeti ambavyo vimejitokeza kwa siku ya leo. Nianze na upande wa kulia. Habari?
Salama salama, habari za kazi?
Salama, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Rashidi Mbilango, ni mwana Simba damdam.
Yaani wewe mwana Simba damdam.
Yaani mwana Simba damdam.
Yaani leo umeamka na nguvu ya kuvaa jezi asubuhi asubuhi.
Ah, hapana, kila siku hii ndo nashinda nayo. Mimi mwenyewe ni mnyama damdam.
Wewe mwenyewe ni
Hata ukikata damu yangu ni Simba pure yani. Yes.
Haya, tusomee kurasa ambazo imejitokeza kwa siku ya leo hapo mbele, kichwa cha habari kwenye gazeti ambalo umelishika.
Okay, bana, kutoka kwenye hili gazeti la Jumapili Sport Extra, kichwa cha habari kinasema Manzoki tulieni, nakuja Simba Sports Club, Simba yambakisha da, amtambia Mayele.
We, Manzoki yule wa Vipers ambaye amekuwa mfungaji bora.
Huyo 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 Manzoki, that's why hakutaka kuingia kabisa kwenye kikosi cha jana, hayuko kwenye mpango na timu yake.
Hivi ni kweli anakuja Simba eh?
Deal done.
Deal done.
Yes, 100% deal done.
100%. Yaani hebu tuambie hisia zako sasa mara baada ya kufahamu sasa Cesar Manzoki anakuja Simba.
Yaani hisia zangu ni kwamba amefika kwenye timu ile ambayo tayari atakwenda kucheza akiwa anafurahia. Hata mwenyewe huwa anasema kabisa ni kwamba ujio wake Simba ni kwamba anakuja kufanya kile ambacho kimemleta. Ni striker ambaye anastahili kucheza timu ya mabingwa na sio timu nyingine yoyote ile.
Nini anakuja kuongeza akija Simba Cesar Manzoki?
Akija Simba anakuja kuongeza nguvu, atakutana na wenzie, mafundi wenzie ambao kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo wa kucheza namba zozote pale mbele. Ana uwezo wa kucheza namba ya kati, ana uwezo wa kucheza namba ya pembeni, ana uwezo wa kucheza namba ya upande wa kushoto pia pembeni. Kwa hiyo ni full striker ambaye amekamilika. Kwa hiyo ujio wake Simba anakuja kuongeza nguvu ya ushambuliaji pale Simba. Atakuja anakutana na wenzie kina Nelson Okwa, kina Moses Phiri na wengine wengi. Kwa hiyo tusubirie tu tamu.
Kwa hiyo unasubiria kwa hamu Cesar Manzoki atambulike.
Kwa hamu sana, kwa hamu sana.
Hata sasa hivi.
Soon tutakuja kuona tu mambo mazuri yanakuja.
Hivi ulitamani kuona pia hata jana akiweza kufunga hata goli moja ikafunga wananchi?
Yeye mwenyewe kama mwenyewe kwanza hakutaka kuonyesha hiyo kwa sababu ni surprise kwetu. That's why alikaa nje, maana yake hayupo kwenye mpango wa kikosi cha Vipers United. That's why alikuwa amebakia as a substitution player.
Sawa, tuendelee kumalizia hapa kichwa kingine cha habari.
Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba achana na matokeo, Yanga yaifunika. Sasa hapa kwenye kuifunika hapa sijui walikuwa wanafunika vikombe au mabakuli, sielewi.
Kwa hujaona jana waliofulika wananchi?
Sijaona chochote, hakuna.
Wananchi walijaa.
Hakuna chochote. Yaani jana full game nimeitazama dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Yaani mchezaji wangu ambaye namkubali kabisa akacheza vizuri kuliko wote ambao wanawalipa pesa kubwa. Yaani hizo pesa zingamia kwa Faridi Malik Musa.
Faridi peke yake.
Faridi ndo kaonyesha kitu, wengine wote empty, hamna kitu.
Hujamwona wanasema Gaeli alikuwa anapiga pasi za hatari.
Wapi wamepigwa?
Gaeli wamepigwa.
Wamepigwa.
Hebu sema kwa nani wamepigwa?
Kapigwa. Wamepigwa utopolo.
Wamepigwa kwa nani na nani? Hebu orodhesha.
Yaani waliopigwa pale kuna huyo Gaeli wamepigwa. Aziz Ki mwenyewe naye ndo hivyo hivyo. Hakuna alichokifanya jana, hata sielewi alichokifanya. Ndio maana nakwambiaje, hiyo hela wamwhamishie yule Faridi Malik Musa.
Kwa hivyo dadangu, yani
Sawa, tumalizie pia kusoma hapa kitu kingine cha magazeti.
okay, kichwa cha habari kinachoendelea anasema kwamba Okwa anza kuitisha Yanga. Nelson Okwa anza kuitisha Yanga. Na yes, anaitisha kweli, wanamjua vizuri.
Nelson Okwa.
From Rivers United to mabingwa wa kimataifa, wanamjua vizuri. Aliwapiga kwa Mkapa msimu uliopita, wakapigwa nje ndani pia, walivyoenda Raija kule walipigwa. Kwa hiyo wanamjua vizuri Nelson Okwa, ana balaa lake ni zito kabisa, hatari.
Hatari. Tumalizie pia hapa sehemu nyingine hapa. Soma hapa.
Okay.
Hapa, hapa.
Dadangu, sasa haya ya Yanga haya mimi hata sipendagi kuyaona.
Malizia.
Anasema Aziz Ki aibua shangwe, hakuna shangwe lolote aliloibua. Sielewi shangwe lipi. Goli lenyewe yani kila kidaka mpira watu wanampokonya. Shangwe lipi?
Wewe hujaona zile pasi za kunafanya anapiga zile set pieces zile za hatari.
Hakuna chochote. Set pieces gani? Akidaka mpira kila akitoa pasi ameweza moja, 10 anaharibu.
Sawa. Geukia hivi. Anasema mmepigwa wananchi.
Hatujapigwa.
Unakataa hujapigwa?
Sijapigwa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani ule ni mchezo walikuwa na test zali. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kawaida. Kwa sababu gani? Ule ni mpira wa kirafiki.
Kwa hiyo mnakubali.
Tulikuwa tunaangalia, hatuwezi kukubali.
Au kubali na mmefungwa?
Hatuwezi kukubali. Tumefungwa, lakini kufungwa si matokeo ya kawaida. Kufungwa kwenye mechi kuna matokeo ya kushinda na kushindwa. Umeona? Lakini sio kwamba tumeshindwa kucheza. Wachezaji wetu ni wazuri na wamecheza vizuri, ila tunachokiona pale kilichokuwa kimoja tu ndo kidogo kilikuwa na shida.
Kitu gani?
Kilichokuwa na shida kwamba wachezaji walikuwa wanaangalia wenzao wamekuja na upepo gani. Lakini kitu kizuri sana walichokifanya wachezaji, wameonyesha kwamba kwa mchezo ule kama wangecheza Simba, nadhani wangepigwa goli hata 15.
Simba wangepigwa.
Wangepigwa 15 kwa ule mchezo wa jana waliokuwa wanacheza wale. Lakini wale watu wameingia kindakindaki. Wamecheza vizuri na wanajiweza na wana nguvu za kufanya kazi ile ya mpira.
Kwa hiyo na imani kwamba Yanga itarejea ikiwa imara.
Sana sana, tena wako imara.
Unahisi ni wapi walikwamishwa?
Walipokwamishwa?
Walipokwama jana mpaka wakapoteza mchezo.
Hapana, jana hawajakwama, isipokuwa ilikuwa ni tatizo kidogo tu kwamba walikuwa wanaangalia upepo wa wenzao wamekujaje. Sio kukwama.
Unahisi hizi siku chache za maandalizi ndio imesababisha pia jana wasiwe na mchezo mzuri?
Ndio.
Unahisi wangepata labda muda gani ndio wangekuwa vizuri?
Wangekuwa vizuri, labda angekuwa ni mwezi hivi, mwezi mmoja. Wamejitahidi, wamecheza sana. Unajua kwenye ligi kuu wamepiga mwanzo mwisho. Hawajawahi kufungwa hata mara moja. Kwa hiyo hiyo walikuwa wanaonyesha, wanawatikisa kwanza wapinzani wetu, yani watani wetu wanawatikisa kwanza waone kwamba wana maneno gani ya kusema. Tulikuwa tunaangalia maneno wataongea nini, lakini wasogee waone kitakachofanyika.
Agosti 13 nini kitakwenda kutokea?
Yani lazima wapigwe hao, sio chini ya 3. Watapigwa vibaya mno sana.
Mnawapiga. Mchezaji gani jana ambaye alicheza kwa kiwango kizuri sana?
Mayele na Aziz Ki walicheza vizuri pamoja na Feitoto.
Faridi hujamwona?
Faridi nimemuona, lakini alikuwa ametulia, alikuwa anaangalia mapozi kwanza ya mpira anakwendaje. Yule anaangalia viwango vya watu na mtu gani anacheza naye. Na yupi anamkaba. Ndio maana yake.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao pengine wamekata tamaa mara baada ya matokeo ya jana.
Wasikate tamaa. Yaani mpira ni kawaida, kushindwa ni kawaida. Tumeshinda sana na kombe tumechukua, wakate tamaa kwa ajili gani?
Mbona unacheka?
Anamcheka mamangu hapa, anachokiongea kinafurahisha sana of course.
Anasema kwamba kwa sababu tu yale ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, hawakukamia sana.
Mchezo wa kirafiki, heshima na history inabaki pale pale. Kufungwa ni kufungwa tu. Goli ngapi hapa amefungwa?
2.
Sasa mbili zote hizo, hata kama mchezo wa kirafiki basi hata moja wangerudisha.
So, wanasema hata ule uliopita walipoteza, lakini kwenye ligi wakaja vizuri.
Kwa goli ngapi kwanza huo uliopita? Hebu muulize mamangu alipoteza kwa goli ngapi uliopita?
Eti ule uliopita walipoteza kwa goli ngapi? Akumbuki, mkumbushe.
Kwa hiyo hivi unaamini mashabiki wengi wa utopolo manake wengi above 40 years. Kwa hiyo sasa waweza kabishana na klabu pendwa ya wajanja mjini.
Umesikia jezi zinakuja?
Saa 5 mapema tu niko standby hapa, naenda kudaka uzi mpya wa mnyama.
Jezi Gani ama jina gani ambalo litakuwa la kwanza kwenda kuliprint katika jezi yako mpya ya Simba?
Jina la kwanza kabisa yule yule aliyotuletea kiatu cha dhahabu, goli goli bora la kafu bana. Unamwachaje? Pape POS Pape Ousmane Sakho.
Lakini uzi wa wananchi umeuonaje?
Uzi wenyewe una majumba kibao. Hivi ipo siku ule uzi wenye majumba ule yatakuja yawaangukia yale, mvua ikinyesha majumba yanabomoka na waangukia wanakufa.
Wewe unacheka nini? Unacheka nini? Mbona unacheka? Unasema?
Mbona anatetemeka hata kuongea?
Anasema anatetemeka.
Awache tu. Ila mimi ninachotaka kuambia ni hivi, wao si wanajiita mabingwa, tukutane kimataifa, kwa sababu kama jana imewashinda ile, huko kimataifa hakuna kujiangusha. Kazi kazi, ni vita, vita ni vita mra.
Vita ni vita.
Kimataifa kule hakuna kulemba, ukigusa unaanguka, hiyo watu wanakukanyaga, twende mpira unachezwa. Tukutane.
Sawa, nani mwingine una neno la kumalizia? Waambie watazamaji wa Mpenja.
Hata kuongea kwenyewe mna wasiwasi kwanza. Mnajua kabisa tarehe 13 mtapigwa mpaka mshangae. Hii sio Yanga ya mchezo. Hii Yanga imekomaa na iko vizuri. Kufeli kwa jana sio shida.
Unasikia?
Kufeli kwa jana sio shida, mpira utaendelea na mtakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya.
Anakuambia salamu zikufikie, mtapigwa nyingi Agosti.
Nimalizie kwa hili mama yangu. Walikuja na beauty beauty hawajatoboa. Na mimi nawachapa na hii hapa, nasemaje? Kwa mabingwa hamtoboi, nyipo hapa.
Toboy.
Miaka 28 mingine inakuja. Mtasimulia. Yaani mwaka huu kwa sababu tumechukua bila kufungwa, mtakiona cha moto. Na tuachii tena, tuliwaachia kwa bahati mbaya ile ile miaka 4 iliyopita. Hampati tena.
Unasikia?
Waongeaji sana, waulize vipi matokeo ya jana mnayasemaje? Kila mmoja yana waliolala mapema hapa stendi hawaonekani. Na hata sasa hivi kuja kumtafuta mmoja mmoja wamepotea. Hao wote unaona mashabiki wa mnyama. Hao wote kila unayemgusa mashabiki wa mnyama, waongeaji. Tatizo lao ni hivi, wao wenyewe wanaongea, wakijibiwa wanaambiwa wao mashabiki wa Simba waongeaje, kumbe wao wenyewe ndio wapiga domo. Sisi tupo kimya, tumetulia. Tumetulia, hatuna pressure.
Leo maongezi mengi, leo maongezi mengi mtaona tarehe 13. Na kesho kutwa siku yenu tarehe 8 Simba Day mtakiona cha moto.
Sawa.
Mtakosa kuongea na mtatafuta pa kwenda kulala.
Sawa, anasema tarehe 13 ndio atakiona cha moto. Hao ni mashabiki ambao wanapatikana maeneo ya Tegeta huku. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kusoma magazeti. Wamezungumza mengi, lakini pia tumesoma vichwa ambavyo vimejitokeza katika kurasa za mbele kabisa za magazeti. Naitwa Latifa, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Kabla sijakupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri sana, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na ile sheria ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa Robi Sportswear, nenda ukachukulie kiatu chako kizuri. Lakini pia bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Wanapatikana pia Instagram, wafuatilie ukajipatia jezi mpya zikiwa original, bila kuwasahau Ndambo, UPVC and Glass. Hawa wanauza vifaa ama bidhaa zenye material ya aluminium, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya aluminium na PVC. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Fika pale kwa ajili ya kujipatia vifaa bora kabisa vya aluminium na PVC, bila kuwasahau Joe Trader wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanadili navyo sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nenda ukajichukulia. Taarifa nzuri ni kwamba unaweza ukawekeza kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo unaenda kuanza ujenzi wako taratibu taratibu. Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas Gyon nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, mwana michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.